Catholic. Sasa mimi Catholic hatuwezi tukapatana. Sasa mimi nakaa tu kwa nyumba. Jumapili wewe unakaa hapo. Mashida zimekuwa kibao sasa. Zikakuwa kibao. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wangu ambaye amenilea. Amebaki kuwa baba kwangu siku zote kwa sababu kuna kazi alifanya kwa maisha yangu. So akiniambia nikuje kanisani, mimi silienda church nikiwa nimeokoka. Mimi niliokokanga kitambo, so mimi bado nimeokoka. Eh? So kile ambacho kilikuwa kinatusaidia ni kwamba kila wakati walikuwa wanasema nani anataka kumrudia Yesu, tena unainua unaenda, wanakuombea wokovu ya pili kwa sababu ile ulianguka. So tulikuwa tunaombea kila saa kuokoka tena, kuokoka tena, kuokoka tena. So lakini sikuwa najua msingi, sikuwa najitambua, ufahamu, sikuwa najifahamu. So kuna vitu ambavyo nilikuwa naviombea. Wakati niliingia kanisa la mahali hivi, kitu cha kwanza nilipiga hesabu, nikaona maisha ambayo nililelewa, nikaona hiyo shida zote, nikahesabu, nikahesabu, nikafika kwa ndoa, mashida ndio zile zile. Kuna jambo moja niliwahi sema, nilikuwa naambia Mungu, nataka siku zote mahali ambapo umeniweka nikae hapo siku zote, kwa sababu sikukuwa na love ya mama na babangu. Mimi nililelewa na babu, na unaelewa mkiwa wengi maisha ni kukwaruzana. Hata ukiitisha kitu utaitisha nani? Na tuko wengi tumejaa, sisi tumelelewa watoto 17 kwa nyumba moja. So maisha ilikuwa ni tough. Hatukuwahi pendwa. Yaani haukukuwa na ile love. That's why hata leo hii wanasema nahitaji kuoneshwa upendo. Unaona? Yaani kuonyeshwa upendo ndio nijue kupenda. Kwa sababu katika maisha haukuwahi pendwa. Nyinyi mlikuwa mnaishi mkisukumana kama mabusu kule gerezani. Mnasukumana tu, hamjui wanapenda, hawapendi, yani hiyo love hauna. Hata watoto wangu wanajua mimi sinanga mchezo, kwa sababu mimi kitu kwa kupendwa na kupendana siku mimi, yani kwa maisha yangu sikuwahi exercise, yani sikuwahi pendwa hivyo yani. Tuliishi tu venye watu wanasukumana na maisha na unasonga, bora ukue mkuu, ukue mkubwa. So hata katika ndoa, wakati niliingia katika ndoa yangu, huo upendo haukukua. Umeona? Upendo haukukua, lakini kwa sababu tayari niko pale na nimejikuta tayari niko na mtoto, inabidi ukae pale. Kwa sababu ukikumbuka ile maisha ulilelewa unasema hapana, inabidi nimekaa hapa. So katika hiyo hali, yule alijaribu kunionyesha upendo, alikuwa babangu wa kiroho pale kanisani. Alijaribu yani alikuwa anajaribu kunipenda. Lilian, yani at least nikiingia pale na feel at least kuna mtu mmoja tu hapa ananipenda at least. Unaona? So wakati nilianza kushughulika kwamba nahitaji nyumba yangu inahitaji kupona, ya kwamba mume wangu anahitaji kuokoka na kubadilika, nilijituma sana. Niliomba miaka ngapi? Non-stop. Unaenda kanisani, ombi ni hilo hilo. Sikuwahi badilisha ombi langu. Lilikuwa ni hilo hilo limoja, ya kwamba naomba mume wangu aokoke, abadilike, amjue Yesu. Ombi lilikuwa ni hilo miaka 4 karibu na nusu. Hakuna ombi lingine kwa maisha yangu nilikuwa naomba. Tulizunguka kwa waombaji, tukazunguka, ukienda wanakuambia kitu yenye wewe hutaki. Nikabaki nikarudi kwa kanisa langu la mahali, nikakaa pale. Sasa tukafocus na mchungaji wangu, tunaombea swala moja tu. Katika maisha niko na vitu mingi nahitaji, lakini swala langu moja nilikuwa naomba mume wangu aokoke, akuwe mtu bora. So kuna vitu katika maisha, kama niliomba kwa hiyo muda yote miaka 4 karibu na nusu kwa ajili ya kitu kimoja hivi, na nilikuwa naona kana kwamba haifanyiki, lakini tunaendelea. Mchungaji wangu anaendelea kuniambia tuendelee kuamini. The more tulikuwa tunaomba, the more mambo ilikuwa inaendelea kuwa mabaya zaidi. The more tunaendelea kuomba, mambo inaendelea kuwa mabaya zaidi. Lakini alikuwa pale siku zote kuniambia kwamba endelea. Endelea Lilian, endelea, don't give up. Endelea, na mambo inazidi kuwa machafu kabisa. Kitu ambacho sikuwahi kione, sikuwahi kuwa na aibu. Sikuwahi kuwa na haya. Kanisa watu ni wengi, lakini sikuwahi aibika. Mimi nilikuwa nasema inanitoka. Ninasema watu wanacheka, wanachukulia hivyo kucheka, lakini wale walikuwa wanacheka hawakuwa wanajua kile ambacho mimi nahitaji. Mimi peke yangu ndio nilikuwa najua kile ambacho nilikuwa nahitaji. Lakini Mungu ni mwaminifu siku zote. Na ndio leo hii hata kama nitaomba, nisije, hata Kunifanyia kwa wakati, najua kwamba kama kuna kitu alifanya kwangu wakati mmoja na kilikuwa kizito kuliko hichi ambacho ninakiombea, kwa nini Baba asifanye? Baba ni mwaminifu. Kama Mungu aliyemwokoa mume wangu akamtoa katika ulevi, akamtoa katika anasa, alimtoa. Leo hii nahitaji kazi nzuri au nahitaji maisha mazuri, kwa nini Baba asinifanyie? Kama alifanya kile ambacho kilikuwa ni kizungumkuti, mbona asifanye? Hata nikiomba miaka 10, najua Bwana atafanya. Mimi ni mwana. Sasa leo hii, huo wakati hatukuwa tunajitambua identity yetu. Ni ule wakati tulikuwa tunaenda kukiri makosa kila saa. Tunatubu makosa kila saa. Tunaona sisi ni wakosefu kila saa mbele za Bwana. Hatukuwa tunajijua. Lakini leo hii sisi ambao tumejua ukweli, umejua kwamba mimi ni mwana katika ufalme, kwa nini usiwe na uhakika na kila ambacho unakiombea? Kwa nini usiwe na hakika? Mimi huwa naambia watu, kama Mungu alifanya kwangu, hiyo yako ni sosa, not unless kama ufocus kwa kila ambacho unakiombea. Yaani unaomba, kesho unasema ni kama unaenda kwa swala lingine. Kama ni kuombea kitu fulani unakiombea, ombea hilo kitu. Wacha kudivert. Yaani unaombea leo nyumba yangu, kesho umesha divert. Umeingia, Mungu naombea wazazi wangu huko nyumbani, Mungu naombea kazi. Yaani unachanganyika. Je, ni nini hiki ambacho kimekuwa kizito kwako ambacho unataka Bwana akifanya kwa maisha yako? Focus on it. Pray. Wanasema pray until something happens. Kama unakiombea ya kwamba unaomba kwamba swala la mume wangu au watoto wangu au jamii yangu au kazi yangu, wacha tutumie kazi. Kazi imekuwa ni shida kwako, inakusumbua. Ombea hiyo kazi siku zote. Endelea kumwambia Bwana, kwa sababu ya hii kazi yangu. Mungu, hii kazi yangu umenibariki nayo, mbona iko hivi? Lakini ninaamini katika hii kazi ninaenda kufaulu. Ninajua kwamba mambo inaenda kubadilika. Endelea sisitiza katika hiyo situation. Endelea kufuatilia, endelea kuomba. Mungu lazima afanye. Lakini utaomba leo kwa ajili ya kazi, kesho utaomba kwa sababu ya watoto, kesho ingine. Sasa inafanyikaje? Tunamshukuru Bwana kwa sababu tumejitambua. Tunashukuru Bwana kwa sababu mafundisho ambayo tunafundishwa hapa ni mafundisho mazuri. Kama kwako haijafanya kazi, kuna watu imefanya kazi. Kama kwangu ninaweza nikasema mafundisho yalikuja wakati mzuri. Na haya mafundisho yanaendelea kunisaidia. Yanaendelea kunisaidia. Yanaendelea kunisaidia. Na ninaamini itanisaidia sana. Na itanifanya kuwa mtu bora zaidi. Amen. Amen. Mafundisho je ambayo tunapata hapa? Je, ni sisi ni wale ambao tunapokea alafu inatokea the other side inaenda? Najua watu wanasemanga maisha ni yangu. Kuna msemo inasema kwa huko kwa TikTok inasema kwamba maisha ni yangu, mazishi ni yenu. Wanasema hivyo. Ya kwamba maisha ni yangu, alafu mazishi itakuwa yenu. Na ni ukweli. Maisha si mtu anabonda peke yake, lakini akikufa mazishi inakuwa ni ya watu wengine. Lakini sisi hatuna huo msemo. Tunajua kwamba maisha ambayo tunaishi ni maisha ya Mungu. Kile ambacho tunakifanya ni kile Mungu anataka kufanya. So kile ambacho ningependa kusema ni kwamba, ninapomalizia ni kwamba wakati wowote katika maisha, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, wewe ambaye umejitambua wewe ni nani kwake baba yako, kile kitu ambacho unafanya katika maisha yako kifanye ukijua kwamba unafanya kile ambacho Mungu anafanya. Sio unafanya kwa sababu ni wewe unafanya, unafanya kwa sababu Mungu anafanya. Na tutaweza kuishi siku zote katika nidhamu tukijua kwamba kile ambacho tunafanya ndicho hicho baba yetu anakifanya. Kwa sababu baba yetu siku zote ako disciplined. Tukiishi maisha bila disciplined, tutapoteza identity yetu kwa baba. Licha kuwa yeye yuko ndani yetu siku zote, lakini watu wanapotuona, je, wanaona baba yetu? Je, katika kuongea kwako unaongea kama baba yako jinsi vile anataka uongee? Je, wakati uko kwa muda wako wewe peke yako kule nje, Unafanya kile ambacho baba yako anaweza akajivunia mwanangu? Au wewe ni ule unafanya alafu unasema by the grace, tunaishi kwa neema. Tuwe mfano mwema, tuwe mfano wa kuigwa hata kule nje na wale wasiomjua Mungu, wawe na tamanio, wawe na kiu cha kusongelea na kutaka kujua Baba anasema nini katika maisha, au Baba huyu Yesu ambaye kama huyu dada anaweza akafanya haya au anaweza akakaa hivi, lazima hata na mimi niende nimuone huyu Yesu naye katika maisha yangu pia afanye kitu kwangu. Amen. Tuwe well disciplined katika mambo ya kimungu, katika maisha yetu tunayoishi, tuwe disciplined kama vile Kristo ambaye anapenda nidhamu. Baba yetu siku zote ni wa nidhamu. Baba yetu hawezi kutoka nje ya mpango wa nidhamu. Ni sisi tunatoka kwa mpango wa nidhamu, lakini yeye anabaki katika nidhamu. So anataka pia nasi tukae katika hiyo nidhamu. Na tunamshukuru Baba siku zote kwa sababu ni mwaminifu. Asanteni sana, tunaweza tukasimama kwa sababu tumejijua kwamba sisi ni wana wa Mungu. Baba ako ndani mwetu siku zote, anakaa nasi siku zote, ni mwaminifu kwetu siku zote, anataka tutembee kama yeye, tufanye kama yeye. Amina, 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 amina. Si unajivunia kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Kama unajivunia wewe ni mwana wa Mungu, mbona unakaa siku zote na wasiwasi? Jivunia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Tembea kama mwana wa Mungu. Hata kama maisha imekuchapa, piga luku, wewe ni mwana wa Mungu. Siku zote Baba ni mwaminifu. Amen. Wacha niseme ya kwamba Kristo amekubariki sana kwa muda wako ambaye umejitolea, umekaa kuweza kusikiza na kuweza kunisikiza pia. Nami ninaomba ya kwamba kila ambacho tumeweza kushirikiana leo kipate nafasi kwako na pia kipate nafasi kwangu, ya kwamba Bwana akanihudumie siku zote na akakuhudumie siku zote. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu, wewe ni mtu wa maana, wewe ni chombo ambacho Baba anajivunia siku zote. Wewe umebeba sifa za Baba, wewe ni mfalme. Amen. Hautaishi hoi, utaishi siku zote katika furaha kujua kwamba umemilikishwa, unaye Baba siku zote. Amen. So wacha nishukuru ni kwa sababu ya neno. Baba wetu wa uzima, nakushukuru mara tena. Nasema asante ni kwa sababu ya neno ambalo limekwisha kupita. Naomba na kupokea kwamba Bwana limeweza kupata nafasi. Naomba na kupokea kwamba litafanya kazi. Naomba na kupokea kwamba Baba, mchana wa siku ya leo hautakuwa wa kawaida, utakuwa wa utofauti. Wote Bwana ninawabarikisha asubuhi ya leo. Neema zako zi pamoja na kila mmoja. Asante Bwana ni kwa sababu ya ibada ya leo, ya kwamba Bwana uweza na nguvu zako zi mahali hapa Bwana. Naomba na kupokea kwamba kila mmoja siku ya leo unaenda kufanya mambo ya ajabu katika maisha yake. Naomba na kupokea kwamba hatutatoka mahali hapa jinsi tulivyoingia. Naomba na kupokea kwamba sisi sote ni wabarikiwa katika ufalme. Pokea sifa Baba yangu, pokea utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Jina lako ambalo limeliko majina yote tunaliabudu na kulipokea, na tunasema kwamba uhimidiwe. Pokea sifa, pokea utukufu. Wacha tukaweze kumshangilia Baba yetu. Shangilia tu kwa sababu ya siku ya leo. Shangilia tu ni kwa sababu ya ukuu wake. Shangilia tu ni kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Shangilia tu na kusema hakika wewe ni Mungu wa kipekee. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Amen, amen. Wacha nimkaribishe yule ambaye anakuja kuchukulia pale.